Suma X anasema inakuwaje unaimba nyimbo za miziki ya kidunia ndani ya kanisa wakati wa ibada? Na kwa nini ulisema kama Mkristo ndoa moja haifai? Ulikuwa una maana gani msemo wako?
Unajua keyboard
Okay.
hii tunapiga muziki hivi, keyboard, unajua keyboard ni keyboard tu.
Yeah.
Haiko ya kanisani, haiko sio ya duniani.
Yeah.
Au gitari ile.
Yes.
Aliko kanisani kwamba gitari sio ndio vyombo huwa viokoki.
Okay.
Wala vibatizwi. Na muziki ni muziki tu. Hakuna muziki wa kanisani na wa duniani. Kinachomata ile nini, ule ujumbe.
Maneno.
Ujumbe. Basi key ni ile ile tu. Kila kitu ni kile kile tu.
Okay.
Hizi nyimbo za kuabudu hizi si na za kuabudu, kwa hiyo tunaona blues.
Okay.
Hizi za kusifu si na za kusifu, kule wanasema seven.
Sebene.
Kwa pale kinachoongea maneno. Hasa ukisema wacha maneno weka muziki, kuna shida gani? Weka muziki. Si weka muziki tu.
La, okay. Kwa hiyo sio ya kidunia. Hiyo ni maneno tu
Tena ule muziki mimi naupenda sababu pena anasema hakuna jambo gumu sana kama kumfundisha chizi. Unajipa kazi sana.
Okay.
Na pia ni ujinga sana kusubiri embe kwenye mnazi.
Okay.
Ni kitu unaona yani mtu hauna shida ule muziki wale bwana mdogo. Labda kule kucheza mvaa vichupi labda, lakini muziki wenyewe ni vile.
Kwa hiyo tuseme wewe katika pia library yako hizi wimbo kama huo upo tu na hauna tatizo. Kwako yani ukiwa unasikiliza wewe binafsi.
Mimi na nyimbo nyingi hata za Kihindi nasikilizaga sana.
Okay.
Hata hizi mimi hizi nyimbo za zamani za jamani Morogoro Morogoro Moro. Maji yatiririka Morogoro Moro. Mimi nasikiliza tu.
Okay.
Ni muziki mzuri, unahamasisha kwa mazingira.
Yes, mazingira. Okay.
Kuna shida gani?
Actually, anyway. Oyo, nahisi amelipata jibu ambalo. Huyu anaitwa Rusi Mgina anasema kati ya Alikiba na Diamond nani anakuvutia zaidi kwenye uimbaji wake?
Wote tu.
Wote. Jamani, mchungaji amesema wote Rusi. Veni Komba anasema umri unaenda mzee wa upako, umetuandalia mrithi wako?
Bana, sasa mimi siandae mimi, anaandaa Mungu. Mungu ndo alimwambia Joshua, Musa mwekee mikono Joshua apokee sema roho yako. Elia anachukuliwa kwenda kule, akaambiwa Elisha akasema Elia mimi naondoka. Elisha akasema mimi naomba nipate upako wako mara mbili. Elia sasa sio kazi yangu. Hiyo ni swala la Mungu.
Okay. So Mungu mwenyewe ndo ataandaa.
Sababu Mungu mwenyewe ndo anaandaa mtu atakayechukua.
T Msangi anasema mchungaji, unamzungumziaje Diamond Platnumz? Unahisi kile kipaji ni kipaji ambacho ni sahihi au sio sahihi?
Sasa hivi mtu anaimba, si unaona mashabiki.
Wewe unamzungumziaje kwa mfano wewe Diamond Platnumz?
Mimi naweza kuzungumza kwa wanamuziki wote kwa ujumla. Kwamba wasiimbe tu nyimbo za upande mmoja za mapenzi. Watoe waipe pia taifa sadaka. Waimbe nyimbo zingine kama zile walikuwa naimba watu wa zamani. Na washukuru sana wazazi wangu mmenisaidia. Sasa naishi na watu vizuri.
Nyimbo za kuasa.
Za kuasa yani maana wanatengeneza nyimbo za mapenzi sababu zina soko.
Okay.
Kwa wakati mwingine wakubali kuweka nyimbo fulani ambazo zina lenga, zina hasa maadili fulani, maadili fulani.
Okay.
Kwa sasa mimi sababu ni mchungaji, siwezi kusema hawa ni ndio sasa ni kwa nifahamu wewe Mkristo. Si bwana, sisi Wakristo tunaamini kwamba pengine hivyo anasema hawa si dhambi, pombe ni dhambi. Unachaguliwa na rais kuwa waziri wa viwanda. Inatakiwa uende kuzindua kiwanda cha bia, unafanyaje?
Na wewe ni mlokole. Okay.
Utasema siende sababu mimi ni nani? Wewe ni waziri wa utamaduni. Unatakiwa kuzindua ngoma za utamaduni za Wamasai. Za mila zile wanachinja na makafara. Utasema siendi sababu mimi ni Mkristo. Ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hawa kina Diamond hawa, uweze kusema kipaji sio cha Mungu au cha shetani. Kwa sababu hapo sio kanisani. Duniani ndio limefungwa mbinguni. Mkifungua limefunguliwa. Kwa jambo likiwashindeni waambieni wazee, yani uongozi wa kanisa.
Okay.
Kuna huyu jamaa na mke wanapigana kila siku ngumi, kichwa teke, mwaka wa 7, mwaka wa 10. Sema wewe msalaba wako, msalaba sio ndoa.
Ah, asante sana mchungaji bwana.
Kwa mimi sikosoi Biblia na tafsiri. Ndio
Amidi Mike anasema mchungaji, umeimba wimbo wa darasa nini, wimbo wa darasa, hebu naomba uimbe basi na Kamatia Chini, maana naye ulisema unaupenda
kamata chini, kamata chini, kamata chini.
mchungaji. Na kwa nini uliupenda Kamatia Chini?
Si msimamo, yani kuna unajua mimi kwa mfano nilikuwa nasema hivi, nilizungumza habari ya Rais Magufuli kuendelea kunyorosha wizi wa kwa makontena kule bandarini.
Watu. Okay.
Nikasema rais kamata hapo hapo. Kwa nikasema kamata chini, kama basi watu wakaacha ujumbe wote.
Ah, wakashika kule mwisho.
Unajua Tanzania wanapenda umbea, wakaonekana kitu kadogo tu akaonekana nako.
Sasa naamini umeweza kuona kwamba Watanzania wote wanafuatilia
Afsa ningesa, yani ujumbe wote wakaacha. Ambao nilikuwa nimesema kwa masaa zaidi ya 4, wakaondoka na hilo tu.
Okay. Kamatia Chini. Kwa hata kijipande waka yes.
Lakini mimi sinafahamu jamii yetu ya Tanzania naifahamu. Weka magazeti hapa yale yaandika makala za utafiti.
Yes.
Weka gazeti pale udaku. Wataacha ile makala ya utafiti, watachukua ile udaku.
Wataenda ya okay.
Yaani wenyewe wanapenda kusikia mtu fulani kafumaniwa.
Yes, kawaida.
Hao ndio wanapenda. Lakini andika hapa kwa nini mvua hainyeshi, tusikate miti, tutunze mazingira, wataacha jamii kubwa watakimbia hii nani kafumaniwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima jamii uisome kisaikolojia inataka nini.
Ninataka nini? Alafu ndio uweze kucheza naye.
Sasa ucheza nao wewe unawashangaa. Yaani mahubiri ya masaa yote amkuona, mliona tu kamata chini.
Au kwa sababu ni kitu ambacho labda kwa sababu walistaajabu, labda wewe kwa kutarajia kama unaweza kuwa unazijua hizo nyimbo vizuri.
Sasa pia mimi nasema hivi. Mimi siishi mbinguni. Umesikia bana? Mimi siishi wapi? Mbinguni, naishi duniani.
Yeah.
Siishi kwenye kisiwa.
Yes.
Naishi na jamii hii hii. Kwa lazima nijue jamii inasema nini sasa, ndio napata uwezo wa kuisaidia.
Na inataka nini? Okay.
Uwezo kujifungia chumbani afu kwa sababu utasaidia watu.
Okay.
Unajua jamii inasema nini kwa sasa, ndio unapanga, unaomba Mungu akupe namna hekima ya kuisaidia jamii.
Okay.
Kwa mimi
Ili uweze kwenda nao sawa. Sababu kama ukijua muda huu anapenda wimbo fulani, na wewe utajua jinsi gani ya kudili nao kwa mfano.
hata nyimbo za kanisa sasa hivi hata kama amuimbi za duniani, tabu mjue kwamba sasa nyimbo zimebadilika, yani kuna vitu fulani.
Ah, okay.